Kilwa ni wilaya yenye kilomita za mraba 15,000 ambapo sehemu kubwa ya eneo hilo ni kilimo, lakini kwa miaka karibuni wapo wafugaji ambao wamevamia baadhi ya maeneo kulisha mifugo yao. Hali hiyo inazua mgogoro baina ya wakulima na wafugaji, jambo ambalo linalalamikiwa na watendaji wa kata wanaoshiriki mafunzo ya elimu ya uraia na utawala bora kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, wakidai kupata changamoto za kiutendaji kwenye kata zao.
Natumia ugumu katika kukabiliana nayo kwa sababu kwanza nafanya mambo yale kinyemela. Au watoi taarifa kwa sababu mimi naenda kuuza. Tena muda mwingine tunaweza kukaa vikao, jamani, msiuze ardhi au msiuze maeneo haya, msiuze misitu, msiuze ovyo ovyo.
Elimu tuliyoipata ikatusaidia kwenda kutatua migogoro hasa hiyo ya wakulima na wafugaji na kuwaelekeza wananchi kuhusu kukaa mbali na hifadhi ili kuepuka madhara yanayoletwa na wanyama hasa tembo.
Mkufunzi wa mafunzo hayo kutoka Jeshi la Polisi Tanzania, Kamishna Msaidizi wa Polisi Elisante Ulomi, anaeleza aina ya elimu waliowapa watendaji hao pamoja na wakuu wa idara na vitengo wa halmashauri na kamati ya usalama ya wilaya.
Tumewapa elimu ya namna bora ya kudili na changamoto hiyo, ikiwepo ni pamoja na kuwepo na mikataba ya amani, wakulima wawe na maeneo yao, lakini pia na wafugaji wawe na maeneo yao.
Mkuu wa wilaya ya Kilwa Mohamed Nyundo akifungua mafunzo hayo akawasisitiza washiriki kushusha elimu watakayoipata kwa watendaji wa chini yao.
Kwa hiyo muone ni namna, kwa namna yoyote tunachojifunza hapa lazima kiende chini kwa wenzetu ambao tunawasimamia, lakini pia tunaosimamia majukumu yetu kwa pamoja.
Jumla ya washiriki 42 kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilwa wamepata mafunzo hayo ya elimu ya uraia na utawala bora kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds.